أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tuko katika darsa yetu ya 11 katika mfululizo wa darsa kuhusu maendeleo kwa mtazamo wa Uislamu. Mtakumbuka katika darsa yetu iliyopita tuliendelea kueleza athari zilizotokana na mapinduzi ya viwanda yaliyoanza Uingereza mwaka 1750, na kubwa zaidi tuliona kwamba athari za kijamii hasa kuanzia familia zilikuwa ni athari mbaya sana: kuivunja familia, kufanya mwanamke atoke, kudai kutetea haki za mwanamke, na hatimaye nyumba kuwa uchi na kuishi mazingira haya ambayo leo hii tunayo. Sasa katika mambo vile vile tulieleza kwamba Uislamu haupingi maendeleo wala haupingi mapinduzi ya viwanda, lakini kubwa ni kwamba Uislamu unataka pawepo na uwiano baina ya kutafuta uchumi na kumjenga mwanadamu. Mwanadamu lazima ajengwe, aendelee kama mwanadamu. Uchumi usiathiri utu na ubinadamu wa mwanadamu. Uwekezaji katika mali na uchumi ni jambo la muhimu, na uwekezaji katika kumtengeneza mwanadamu mwenye utu, mwenye ubinadamu, mwenye staha, asiyekuwa na uhayawani ni jambo la msingi zaidi. Lakini tunapotanguliza kujenga uchumi na mali kwa gharama ya utu na heshima ya mwanadamu, hili ndio tatizo letu. Kwa hiyo familia ilipovunjwa, tulivunja malezi. Ukivunja malezi, maana yake umevunja hatua za kumjenga mwanadamu kuwa mwanadamu. Hilo ndio tatizo letu la msingi. Aya ya 27 ya surati Shura tunayoisoma hapa tulifafanua kiasi katika darasa iliyopita, na inahitajia darsa ndefu nyingi, lakini kila mara tutakuwa tunadokeza kidogo katika mambo ambayo aya hii ya 27 ya surati Shura, katika mambo ambayo inatufundisha Mungu anaposema lau basata Allahu rizqa liibadi, lau Mungu angewakunjulia waja wake riziki kupita mipaka, kuliko kiasi, kuliko kipimo, kuliko mahitajio, wote wakapewa wanavyotaka. Mungu anasema labaghau fil ard, wangevuka mipaka katika ardhi. Maanake ingekuwa riziki ni sababu ya kufanya ufisadi. Leo tunafafanua katika aya hii kipengele kingine kwamba kumbe hii mali iliyoitwa ni kheri kwa mujibu wa Qur'ani, wa innahu lihubbil khairi la shadidun, kwamba mwanadamu anapenda sana mali na si haramu kupenda mali.
Na Mungu akasema katika aya tuliyowahi kuisoma huku nyuma vile vile, akasema kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu in taraka khairan, amefaradhishiwa, ameandikiwa yoyote katika nyie anapokuwa amekaribia kufa na kuna ishara zote kwamba sasa ataondoka, ikiwa ameacha mali, Mungu anasema intaraka khaira, ikiwa ameacha mali, mali imeitwa khair, basi na afanye wasia. Kwa hivyo Qur'ani imeita ni khairi, lakini hii khairi inaweza kuwa ni sababu ya shari, na ndio tumeona sisi kwamba dunia watu wanauana, ukoloni umeletwa huku kwetu, tukatawaliwa, utumwa na vyote vile, kisa nini? Ni mali. Na vurugu zote unazoziona duniani, asilimia kubwa sababu yake ni mali. Sehemu kubwa ya mpasuko wa familia zetu, ukaona ndugu wanapelekana mahakamani, ndugu wanasusiana hawasalimiani, ndugu hawaishi kama ndugu, ni mali. Ndio maana kesi za mirathi nyingi sana. Kwa hivyo hii mali iliyoitwa ni kheri inaleta maafa makubwa sana duniani. Kama watu wanagombania ardhi, wanagombania na mali, sio? Kwa hivyo vita vya Israel na Palestina ni kupigania rasilimali, ardhi. Ni vita vingapi duniani watu wamepigania maji tu? Na maji ni mali, ni rasilimali, sio? Na baadhi ya wataalamu wanasema vita vijavyo duniani ni kuhusu mali, maji, kwa sababu maji yanaonekana kuwa ni tatizo. Na nawapeni mfano tu, Tanzania, Lowassa alipokuwa kiongozi wakati ule, mnafahamu mtikisiko uliotokea baina ya sisi Kenya, Uganda na Misri kuhusu mto Nili, nimesema mto Nile, eh? Kwa sababu wazungu walikuja wakaweka sheria zao kuhusu maji haya ambayo ni ya kwetu, pakawepo na mikataba kuhusu maji ya mto Nile. Kama hawa watu ambao ni vyanzo vya maji kina sisi Tanzania, Kenya na Uganda, maji ya mto Nili tukiamua kutumia tunavyotaka, dunia inatuacha. Misri itakubali? Misri bila mto Nili inaweza kuishi? Uvuvi, sijui umwagiliaji, kilimo, utalii, umeme, vyote hivyo vinatokana na mto Nili. Hiyo ni mali. Lakini katizameni huko katika nchi za Middle East kuhusu masala ya maji. Sasa hili ni tatizo lijalo, lakini nataka kusema kwamba kheri hii iliyoitwa na Qur'ani kheri imeleta na inaendelea kuleta maafa makubwa. Hii kheri. Na siasa zetu duniani, kama tutakuja kuona tukiingia katika maendeleo katika upande wa siasa, kwa sababu tuko katika upande wa uchumi. Tumesema tutakwenda kwenye siasa, tutakwenda kwenye afya, tutakwenda kwenye elimu, tutakwenda kwenye maendeleo endelevu, tutakwenda zaidi ya hapo inshallah. Lakini tukienda huko utagundua kwamba hata siasa ya dunia yote imetawaliwa na mali, kwa sababu sisi wanafunzi wa historia tumefundishwa kwamba hata uongozi wa kisiasa ulianza kwa viongozi wa kidini, kwa sababu viongozi wa kidini walikuwa wakiletewa, na kusudia wa kidini na kusudia dini za kienyeji, tangu dini za kienyeji, dini zote kwa ujumla, walikuwa wakiletewa zile kafara. Kafara kwa maana ya kwamba mtu anataka kuzingua kwa lugha ya wenzetu, anataka kutibiwa, anataka kutizamiwa, anataka kufanyiwa nini zile sijui kuangaliziwa, yani jambo lake. Alikuwa lazima alete kondoo, alete mbuzi, alete mazao. Yale mazao kila alipokuwa akikusanyika, mifugo ikikusanyika, kama ni kuku, maana sio kuku wote wanaliwa kwa mganga, sio? Ilifanya hatimaye yule kiongozi wa kidini awe ndio kiongozi wa kisiasa. Ndivyo historia inatufunza hivyo. Kwa hivyo utagundua kwamba mali pia ikatengeneza viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo zamani ilikuwa hakuna tofauti baina ya kiongozi wa kidini na kiongozi wa kisiasa. Wale ambao ndio wanaongoza matambiko ndio hao viongozi wa kisiasa. Ukitaka kuelewa, nenda kwa Wamasai ukaone wale wazee wa Kimasai, sio tu kwamba wanaendesha shughuli za ibada za matambiko na nyingine, lakini wao ndio viongozi wa kisiasa wa jamii yao, ndio wanaweza kuamua mambo pia kwa niaba ya wengine. Sasa sisi Waislamu tunaamini kwa mujibu wa Qur'ani, mali ni khairi, lakini mali ni nini? Ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani unaoleta balaa kubwa duniani, na ndio tatizo linalotuletea maafa sisi katika jamii zetu. Sasa tuikimbie, tuiache? Hapana, tatizo sio mali, tatizo ni namna ya kuamiliana nayo. Kwa hiyo Mungu anasema lau basata Allahu rizqa liibadihi, kwamba Mungu angekunjua hiyo riziki. Neno riziki lina maana yake katika Qur'an, japo sisi mara nyingi sana natafuta riziki bwana, ni pesa, lakini riziki maana yake ni pana sana. Sisi tumefocus katika riziki kwa maana ya mali tu, mbali na kuwa na ndio hasa iliyotizamwa hapa specifically, lakini tukitaka kujadili riziki sio wakati wake. Natoa tu mfano kwamba unapotafuta ilmu unatafuta riziki, unapotafuta afya unatafuta riziki ya Mwenyezi Mungu, unapotafuta watoto unatafuta riziki ya Mungu. Vyote hivi kwa mujibu wa Qur'ani vimeitwa kuwa ni riziki. Ndio maana hata katika dua wanasema warzuqna fahma, turuzuku Mungu, ewe Mwenyezi Mungu turuzuku ufahamu, kwa sababu ufahamu nao ni riziki. Kwa hivyo utaona kwamba neema nyingi tunazozipata nazo ni riziki, lakini hapa pamekusudiwa mali. Sasa baadhi ya watu wakakosea katika akida za Waislamu kwa kuwa mali imeonekana inaleta fitna kubwa sana, wakasema hawataki mali ndio ucha Mungu. Ucha Mungu mkataa mali, ilikuwa mkosa. Kwa hivyo kuvaa ovyo ovyo, kukataa kula vizuri, kukataa kupanda kipando kizuri, kukataa nyumba nzuri, yeye anaamini ndio ucha Mungu. Mfano wa wale wenzetu walioamini kwamba kwa kuwa katika kitendo cha ngono kuna madhambi makubwa sana yanafanyika, wakaamua kwamba kutokuoa ndio utakatifu, na hii haikuwa sahihi vile vile, kwamba mtu ajinyime kuoa ili awe mtakatifu zaidi. Kwa hivyo si hili sahihi wala lile sahihi. Kinachotakiwa ni kwamba ukishafahamu ni mtihani, namna gani utaamiliana na mtihani ule, ndicho ambacho tunachofundishwa. Mapinduzi ya viwanda, ahlan wa sahlan, lakini kama yamefikia mahala yakatuvunjia familia, hatuyakatai, lakini tunazungumza namna gani, yani hatuwezi kwa lugha ya wenzetu, hatuwezi kucompromise baina ya malezi ya mwanadamu na masala ya uchumi. Kumuuza mwanao kwa bei rahisi kwa sababu ya uchumi si utu. Kuuza familia kwa sababu ya uchumi, familia ikawa haina utu, haina maadili, sio jambo sawa sawa. Hilo ndilo ambalo tunalizungumza sasa. Katika yale mapinduzi ya viwanda tunayozungumzia, yalileta kitu ambacho kinaitwa ni tatizo la kidemografia. Demografia ni suala la idadi ya watu, population, kwamba watu wengi wakaja kukusanyika kwenye maeneo ya viwanda, alafu mabepari kule watu walipotoka ni wapi? Ni vijijini kule, na wenyewe wakaenda wakachukua ardhi kama ambavyo mnavyoona leo hii. Lazima tuzungumze mambo ambayo ndio tunayoishi leo hii, kwa sababu ubepari umeshabisha hodi katika nchi zetu, kama nchi yetu hasa ambayo imechelewa kuupokea. Na sheria ya ardhi kwetu bado ni sheria ya kijamaa, kwa maana ya kwamba ni milki ya serikali. Sisi wengine tunakodishiwa tu miaka 33, 66, 99, Lakini ardhi bado ni mali ya umma na serikali ndio anaisimamia. Lakini jitihada za bepari kuhodhi ardhi kubwa tunafahamu. Ndio maana kuna mizozo mikubwa baina ya jiji na mwekezaji. Hiyo lugha tumeizoea, sio? Mwekezaji ana heka 5,000. Wanakijiji wanasema sisi tumekosa eneo la kulimia. Mara nyingine ni kweli, mara nyingine si kweli. Lakini ninachotaka kufocus ni kwamba watu walipokusanyika mijini kwa sababu ya viwanda, hawa wenye viwanda walirudi kule vijijini wakachukua ardhi yao pia. Hicho ndo nataka kuzungumzia. Kwa hivyo ardhi ikawa na wakulima wakubwa, mkulima mdogo akawa hana nafasi. Taban, ubepari ukikua, hata akipewa nafasi hawezi tena. Sio kama mnanielewa? Yani mwekezaji mkubwa analima heka 5,000 10,000, analima kwa vifaa vya kisasa, kisha anazalisha mazao ambayo mtu mwenye heka mbili na yeye analima hayo hayo na kuzalisha, hawezi kushindana naye katika soko. Tuko pamoja? Huyu anazalisha kwa bei rahisi zaidi, huyu anazalisha kwa ghali, kwa sababu anatumia jembe la mkono, ananunua mbolea kidogo sana, mpaka azalishe gunia moja gharama yake ni kubwa zaidi kuliko huyu mwenye heka 5,000. Ana mashine, ana matrekta, ana uwezo wa kubageni dawa za kilimo. Huyu gunia lake moja akiamua kushindana na wewe katika biashara, wewe unakufa, kwa sababu amelizalisha kwa bei rahisi kuliko wewe. Kwa maana nyingine, huyu mdogo lazima afe tu, au akubali kuwa mtumwa wa huyu mkubwa, alime kwa niaba yake. Ndio utaona sasa hivi kuna kampeni za kuambia wewe bwana, sasa usilime cha kwako, lima kile ninachokitaka mimi, nitakupa mbolea na nitakupa mbegu. Ukishalima unaniletea mimi, nanunua. Kama nilikusupport mwaka wa kwanza ukapata hasara, hakuna neno, mwaka mwingine nitakupa pia. Na wa pili ulipata hasara, wa tatu nitakupa, lakini ukipata mwaka wa nne tutakata zile gharama zetu, kisha kinachobaki tunalipana. Nikiona ninakukata zote hupati namna ya kupumua, nakata kidogo ili uendelee kunitumikia. Haya ni mambo yameanza kwetu na yanakwenda taratibu. Mnajua yanaishia wapi? Yanaishia mahala pa kummaliza mkulima mdogo, hatakuwepo tena. Ndio maana sasa hivi Marekani, ambayo ni mfano mzuri wa ubepari, uchumi wa kibepari, hakuna mtu anayeweza kuuza mchicha akapeleka supermarket. Anayeuza mchicha ni mtu mkubwa. Huku kwetu anayeuza mchicha si mtu mdogo. Kule huwezi wewe ukao na matuta yako 20 eti unapeleka supermarket na mchicha wangu na mimi nataka muhapana. Kuna watu maalumu wakubwa wana supply, wadogo washakufa. Huwezi kuwa na mabanda ya kuku hivi tunavyofanya sasa hivi, ukawa wewe una vikuku vyako unapeleka kwenye supermarket pale mtaani unauza. Huwezi. Mwenye kufuga kuku ni kampuni kubwa, wadogo washakufa. Ndio tunakuja katika dhana ambayo tutaijadili mbeleni, inaitwa monopolization, ukiritimba, ihtikari, kwamba sisi tumetangaziwa uhuru wa soko, uhuru aliozungumza kwa kirefu sana Adam Smith, ambaye kwa wale waliokuwa tumemzungumza kwa kirefu. Lakini na yeye Adam Smith alitahadharisha kitu kinachoitwa ihtikari, kuwepo na ukiritimba wa watu wachache wanaomiliki soko. Yule bwana Stuart Mill tuliwahi kumsoma katika darasa zetu sana, yule mwenye ile falsafa ya manufaa, utilitarianism, tuliwahi kuizungumza sana hapa, na yeye amezungumza kwa kirefu juu ya hatari ya wachache kumiliki soko. Swali ni kwamba uko wapi uwiano baina ya uhuru wa soko na ukiritimba wa soko? Hapo ndipo tunapodanganywa. Masoko yanamilikiwa na watu wachache duniani. Huku kwetu tunakwenda katika hatua za umilikaji, na mara nyingi nasema hamjawahi kuona, hamjaanza kuona matajiri wanauza ubuyu.
Hamjaanza kuona zile barafu zamani tukigonga nyumba pameandikwa kuna barafu hapa, kwamba sasa ile barafu inauzwa na tajiri. Sasa hatimaye itafikia mahala kwamba yule muuza mandazi na muuza chapati hana nafasi ya kuuza kwa sababu kuna tajiri anayeuza kwa bei rahisi. Hawa mama zetu wanaouza chapati, chapati yake mpaka aandae mkaa, aandae mafuta, aandae sijui kadha, ni ghali kuliko yule bwana mkubwa ambaye ameandaa chapati ziko tayari. Akiamua yeye chapati yako unayouza 500, akaamua kuuza 200, hapati hasara, na wewe hutopata wa kununua ya 500. Na ukitaka kushindana naye na wewe uuze 200, siku ya pili hutoonekana pale kibandani, kwa sababu mtaji utakuwa umekwisha. Utalazimika ukishavuna ubuyu wako umpelekee ukamuuzie. Ndio njia pekee uliobakiwa nayo. Na ukishindwa hivyo ukaajiriwa ukatengeneze ubuyu kwake, kwa sababu si una taaluma ya kutengeneza ubuyu. Nataka tuelewe mfumo wa kibepari wa uchumi unavyotengeneza watu maalumu mnaoita mataikuni, watu ambao wanahodhi, wanasema monopolization, wanahodhi uchumi na kuvua kabisa ile dhana ya free market, soko huria, na dhana ya competition, ushindani, haipo. Hapa tunamsindikiza mkubwa, akishafika tunarudi na machozi. Tutaitangaza biashara, tutauza, lakini tunamsindikiza yeye. Ndio tukasema wakati fulani kwamba nchi zetu zilipoambiwa ziige, na sisi tulipoamua kuiga, tukaona kwamba tunasema lugha wanaosema West is best, yani magharibi ndio bora, kikawa kibla chetu kwenye utamaduni, kwenye uchumi, kwenye siasa, kwenye kila kitu. Mfano wake tumesema ni ule mfano wa msemo wa Kiarabu, dhahabatin naamatu tatlubu alqarnain farajaat bila udhunain, kwamba mbuni alikwenda mbio anatafuta pembe mbili. Tunaenda kuzitafuta pembe mbili kwa nchi za kimagharibi mbio mbio, kwamba na sisi tutapata pembe. Lakini tuliporudi hatukurudi na pembe mbili tu, tulikosa pembe mbili, lakini na masikio tukayakosa. Maana utamaduni wako unapotea na ule unaotaka huupati. Kwa hiyo mbuni akarudi bila pembe na masikio pia akayakosa. Ndio leo hii tukitaka kurudi katika kilimo cha zamani hatuna tena, huwezi. Ardhi imekufa, hatuna mbegu zile, hatuna namna ya kuzalisha. Ukitaka kurudi katika kilimo cha zamani, zile mbegu zako pia huwezi. Kwa hiyo ulichokipata hujakipata na cha kwako kimepotea. Kwa hiyo leo hii nenda kwenye sijui nazi, utakuta nazi zile hatuna tena, zinaanza kupotea. Nenda sijui kwenye dengu, unaambiwa dengu hizi zinachukua muda mrefu, lima hizi. Kwa hiyo zile dengu zetu zenyewe zimepotea. Nenda sijui kwenye korosho, kuna korosho za miaka 3 inaanza kuzaa, zile hatuzitaki tena. Na unamuona kabisa aliyoingia katika soko la korosho ni namna gani anaendelea haraka. Wewe utabaki na za zamani? Huwezi kubaki nazo, lakini dawa za kwao. Hapa ndipo tulipofikia. Kwa hivyo dhana ya monopolization, ihtikari, tutaizungumza kwa kina, lakini utaiona katika uchumi. Ukienda katika elimu, tukifika katika elimu utaona namna ya ukiritimba katika elimu. Ukienda katika afya, tukizungumza afya, utaiona katika afya ikoje, makampuni ya kuzalisha dawa, namna yanavyohodhi na kufanya ukiritimba katika dawa. Katizame vile dawa ni biashara kubwa duniani. Mashirika ya kimataifa yanalalamika kuhusu dawa ambazo zinaangamiza watu, lakini soko limeng'ang'ania, lazima ziuzwe. Mnajua kwamba madaktari pia wanafanyiwa kampeni juu ya dawa fulani kwamba hizi zitoke sana, na wanashawishiwa kwamba bwana, wagonjwa wakija wape hizi, kwa sababu advertisements zinafanyika ya nguo, ya nini, ya mziki na ya dawa pia, ya kwamba hakikisheni mnatoa hizi zitoke sana. Yani mwenye soko lake anataka bidhaa yake itoke sana. Sasa kwa nini daktari asikuandikie dawa 5 Kwenye maradhi mamoja, nyingine haina hata maana, lakini lazima iandike tu. Hilo ni soko lingine kubwa. Kwa hivyo elimu ina ukiritimba mkubwa, hiyo imefunikwa. Ndio leo mtasikia dhana hizo mbalimbali tulizokuwa nazo. Mtu anasema kwamba hii ni maki yake, hii ni nini. Sasa hivi nina kitabu hapa, nikisema kitabu hiki na nukuu ovyo ovyo nitashtakiwa kama vile nimeiba maarifa ya watu. Kwa hivyo Uislamu unazungumza yake, haukatai biashara katika fani zote hizi, lakini unakataa kufikia mahala ikawa vyote hivi ni namba moja, utu na ubinadamu ni namba mbili. Na hili ndio tatizo tunaloishi leo hii. Sasa ukitizama tatizo la demografia, walipokusanyika wengi mjini, turudi vijijini, si mmekimbia mnakuja viwandani. Wale mliowafuata kwa ajili ya kufanya kazi katika viwanda vyao, wao wakarudi vijijini kuchukua ile ardhi yenu, wakatoka wakaenda kuchukua ardhi zenu, wanaendelea kuzichukua, sio? Alafu nyie mnaendelea kukimbia kwao kuja mjini ili wawatumikishe, wao wakarudi wakachukua ardhi zenu. Sasa ile ardhi ni yao na labor power ni yao pia, wamekumilikini. Mnafahamu katika ukiritimba uliopo tutakapofafanua mbeleni ni kummiliki mwanadamu mwenyewe. Yaani hamiliki kiwanda tu, hamiliki mwalimu wa shule tu, hamiliki shule, hamiliki na mwalimu. Ndio leo watu wanauzwa. Mwalimu unakwenda unamshawishi kwamba we mwalimu mzuri na nini, hamia shule yetu basi. Akamwambia mimi siwezi bwana. Kwani wanakulipa bei gani? Mimi wananilipa milioni 1, sisi tutakupa milioni 1.5. Unamwona mwalimu huyo anatafuta sababu, anahamia shule nyingine. Wengine wakaona kama wanatutoroka hivi lazima tufanye mikataba ya kuwafunga. Anafungwa kiasi kwamba hata akipata mshahara mkubwa hawezi kuondoka. Mmeona haya kwa wachezaji mpira wanavyouzwa. Mtu akifikia mahala akawa sasa hata akitaka kwenda mahala fulani hawezi, kwa sababu ana mkataba umemfunga. Kuuzwa tu kama kwingine huko, ni aina ya utumwa kama utumwa mwingine. Kwa hivyo anamilikiwa. Sasa hivi, ili tuelewe kidogo dhana ya ukiritimba, akiibuka kijana wa kipare tu huko pareni, lakini Mungu kamruzuku akili nzuri, akaingia katika mitandao akaweza kutengeneza programu nzuri sana na nini ambayo inaweza kutengeneza mapesa na nini, ana khiari mbili: ima achukuliwe akaajiriwe na Google, Facebook na wengine, na ima auze kile alichokigundua, kwa sababu hafai kukaa nacho yeye, inatakiwa kifanyiwe ukiritimba, kimilikiwe na mtu maalum. Ndio utaona vitu vingi na mambo mengi yaliyogunduliwa katika mambo ya akili bandia, artificial intelligence. Sio wale wanaomiliki wameyagundua kina Bill Gates, bali anaigundua ananunuliwa mara moja, au ile kile alichokigundua kinanunuliwa, kwa sababu kuna watu maalum wanahodhi eneo hilo, hawakubali mwingine awe nalo. Akiwa nalo tu atakompiti nao, lazima kwa pesa nyingi anunuliwe. Sasa hii hali hii ya ukiritimba, ardhi ya kwao lakini na mijini ni kwao, pamesababisha maafa makubwa mbali ya lile la familia. Leo hatuna nafasi, nadokeza tu kidogo kwa ajili ya darasa lijalo. Pamesababisha kwa takwimu ambazo tumezichukua hapa kwenye vyombo mbalimbali, pamesababisha matatizo hata katika hizo nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea. Tatizo namba moja kwa Marekani ni tatizo la watu ambao wanaitwa ni homeless, hawana makazi, hawana pa kulala. Hawa watu ni wengi sana. Kwa sasa hivi Marekani kwa takwimu ya 2019 walikuwa zaidi ya 500,000. Watu zaidi ya 500,000 wanalala katika mitaro ya barabara, wanalala katika vibaraza vya watu, wanalala maeneo ambayo lau kama tungeweza kuonyesha picha hapo ungeshangaa. Zaidi ya 500,000. Hawa watu wengine wamezaliwa katika maeneo hayo, kama unavyojua machokoraa tunawaita huku kwetu.
Wanaotandika maboksi wakalala. Unajiuliza, na mimi najiuliza mara nyingi, hivi hawa Marekani wanafaa watupe sisi msaada au waanze kwanza na wale watu ambao ni homeless? Kwa vijana wetu anayeweza hapa akasome, akagugwa asome tatizo la nyumba na kufa kwa mabenki Marekani. Watu wamekopa tena kwa mabepari, tutakavyoona mbeleni, unabembelezwa uchukue mkopo. Watu hubisha hodi. Sisi huko si unatafuta mkopo mpaka unahonga. Yaani ukienda kwenye benki unataka mkopo lazima uzungumze kwa herufi kubwa na meneja na mtoa na msimamizi wa mikopo na niko na percentage anachukua. Ni jambo liko wazi, sio? Lakini kulipa utakuja kulipa wewe mwenyewe na riba. Na yule alikuwa akija namna hii atakuja hivi wakati wa kuja kudai, kama vile na yeye hakula na wewe. Lakini kwa wenzetu mlango unabishwa kwamba kwa nini huchukui mkopo, na benki anakutaka uchukue mkopo kwa sababu haiwezi kwenda bila riba. Sasa watu wamekimbia majumba kwa sababu hawawezi kulipa mikopo na riba, wameamua waondoke, waache nyumba. Hili tatizo ni kubwa sana Marekani. Anaondoka na gari lake, anatafuta henga, sehemu zile za kushika mikono kwenye gari ndio za kutundika nguo, anatandika godoro lake, gari ndiyo nyumba yake. Anakwenda kazini, anarudi. Takwimu zinaonyesha ni watu kiasi hicho. Na wale ambao wako single katika hao ni 400,000, wenye familia ni 150,000. Yaani yeye na familia yake hawana nyumba, wanaishi katika maeneo ya mitaa. Huyu anaweza kurudi kijijini? Kijiji gani? Wakwetu huku bado ana nafasi ya kuamua kukimbia akarudi Kondoa, akaamua akakae na bibi na babu tena, kwa sababu maisha yamemshinda kule. Kule hakuna Kondoa ya kurudi, ilishachukuliwa na hao hao ambao wana viwanda mjini. Tuko pamoja? Yaani sisi tumezubaa mjini, wakachukua na vijijini. Sasa umeshindwa mjini, huna pa kwenda kijijini. Ni heka zake 10 na zina electrical fence, hata kugusa uwezi. Haya, uende wapi? Angalau sisi bado tuna nafasi ya kukimbilia huko. Na ndivyo ubepari unavyotengeneza sisi. Sasa watu na familia zao wako kwenye mitaa wanaishi kule. Reference ya taarifa hii ni The American Journal of Medicine, na wanazungumza matatizo ya kiafya yanayotokana na watu kuwa ni homeless. Kuna takwimu nyingine na za baadhi ya nchi tutazionyesha inshallah katika darasa yetu ijayo. Tukomee hapa. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.